Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwa niaba ya serikali, nichukue nafasi hii kwanza kuipa pole sana familia ya marehemu Gladys ambaye anafahamika vile vile kama Zipompa. Nitoe pole sana kwa wanatasnia nzima ya wasanii, lakini nitoe pole vile vile kwa wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania ambao wamekuwa wakifuatilia vizuri kazi nzuri ambazo marehemu dada yetu amekuwa akifanya. Mimi binafsi sikuwahi kukutana na marehemu, lakini nimemfahamu kupitia kazi anazofanya. Nina interest ya kufuatilia sanaa. Wakati mwingine nikishafanya kazi zangu huwa napenda niwe na hali ya utulivu. Kwa hiyo nafuatilia sanaa, wasanii wanafanya nini. Kwa hata marehemu nilimfahamu kupitia sanaa, nilimfahamu muda mrefu, afu baadaye kama nilivyosema akapotea kidogo, lakini baadaye katika hii sanaa hivi karibuni akarudi tena. Wakati msiba unatokea, tumepata msiba, William Mtitu tulikuwa tumezungumza na akaniambia kwamba wasanii wanahitaji kuja kunitembelea ofisini kwangu. Nikamwambia sawa, anytime mkitaka kuja basi mtaniambia lini mtakuwa tayari. Na siku hiyo tulikuwa tumepanga wafike saa 4 kamili asubuhi. Nilikuwa na majukumu mengine, kwa hiyo nilimwambia msaidizi wangu kwamba kwa siku ya leo wageni ambao nitaonana nao ni wasanii peke yao watakao kuja, William Mtitu na wenzake ndio nitaonana nao kwa siku ya leo saa 4. Baada ya hapo nitaendelea na ratiba nyingine. Siku hiyo nakumbuka mvua ilikuwa inanyesha, nimefika mapema, nimewasubiri, muda umefika. Bahati mbaya kwa sababu hali ya hewa hawakutokea mapema. Nikamwambia msaidizi wangu akawasiliana na Mtitu, akamwambia tuko njiani tunakuja. Lakini nadhani ilikuwa around saa 5 hivi, baada ya saa nzima kuwa imepita kama sikosei, Mtitu alifika pale ofisini kwangu na akaniambia, mkuu, tumekuja lakini bahati mbaya sasa hivi tumepata taarifa ya msiba, kwa hiyo hatutaweza kuendelea na ratiba yetu. Kwa mimi nilichofanya, kwanza nilimpa pole, nikauliza msiba wa nani? Nikamwambia Zipompa. Sasa mimi kwa sababu sikuwa nimejua vizuri, nilichofanya nilikumbuka scene ya mwisho ambaye niliiona marehemu alifanya. Mtitu kama yupo anaweza akasema. Mtitu yupo wapi? Hayupo. Niliona siku moja nikamwambia yule alimwambia yule kaka, wewe mke wako unaniuliza mimi? Anasema ndio mwenyewe, nakumbuka that scene. Sasa nakumbuka wakati yule kijana sijui yuko wapi hapa, kama yuko hapa ndani, alipoenda kwake ulienda na mikwala mingi sana, akakuangalia alafu baadaye akakushusha. Ukaanza kuomba msamaha. Kwa mimi I was following that scene na it was a very interesting part. Ni mwigizaji mzuri, ni mwanasanaa mzuri sana, ni fahari kwa wazazi wake, ni fahari kwa wanawe, ni fahari kwa wanatasnia nzima, ni fahari kwa Tanzania, na zaidi ni fahari yetu kwetu sisi wana Dar es Salaam, ambapo yeye alikuwa ni mkazi na mwenzetu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Niombe familia pamoja na marafiki, tumeguswa na msiba huu. Msiba hauzoeleki, ni mtoto wetu, ni mama yetu, ni dada yetu, rafiki, shangazi na kadhalika. Lazima tukubali ukweli kwamba Mwenyezi Mungu alimleta duniani bila kuwa na makubaliano nasi. Alimleta kwa mapenzi yake. Alimleta afanye kazi maalum, jukumu maalum, na imempendeza Mwenyezi Mungu kumchukua wakati huu. Tutalia, tutasikitika, lakini wakati wote tukumbuke yote ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tuwe na kiasi kwa kila lile linalotokea. Naamini wajibu wetu ni kuendeleza mazuri aliyofanya, aidha kupitia utaratibu wake wa maisha au mafunzo aliyotueleza, na tuhakikishe yale ambayo alitaka yafanyike, basi tuyaendeleze. Hiyo ndiyo itakuwa kumwenzi vizuri, na kubwa zaidi ni kumwenzi kwa sala na maombi kila wakati, kutokana na imani za dini zetu zinavyotuelekeza. Wakati napewa taarifa ya msiba, vile vile nimwambia Mtitu, mkihitaji msaada wote mnatueleza, na naamini tumefanya yale ambayo tuliomba tufanye. Sisi tunasema ukifanya kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Tumempa heshima kubwa. Leo hii nilikuwa nije Dodoma, lakini kuna kazi ya dharura kubwa kabisa ambayo ninayo. Pamoja na yote nimesema lazima nifike hapa. Sikuweza kufika nyumbani. Nikasema tukio hili la kumpa heshima dada yetu, basi na mimi ni bora vizuri nikashiriki nanyi tukaweza kumpa heshima hii, alafu baadaye tutapata nafasi watoto na ndugu jamaa marafiki, tutapata wakati mwingine kutafuta nafasi hata nyumbani kwa kuja kusalimiana na kupeana pole zaidi. Kwa hiyo niseme tu kubwa kubwa, tunamheshimu. Tumejaribu kufanya yale yote ambayo tunaamini hata yeye alipo ataona tumemheshimu. Tunamheshimu, tunamthamini, tulimpenda na tutaendelea kumpenda kwa sababu kazi zake bado zinaishi. Tuna changamoto, nani atafanya yale ambayo mlimpangia kufanya, roli yake katika tamthilia inayoendelea. Nisichukue muda wenu mwingi sana. Mungu awatie nguvu, muendelee kumwombea familia. Mmesikia katika vitabu vya dini, nimesikia hapa wanasema ole wale bora wale wapatabishanao, si ndio? Wapatanishi. Basi huo ndio moyo wake, na nyie muendelee. Mkifanya vinginevyo mtamsikitisha sana kule ambapo atakuwa. Mfanyeni aendelee kujisikia yeye ni mama bora, ni mtoto bora, ni rafiki bora, kwa kuhakikisha ameacha mazuri mtakaoendeleza hapa duniani. Baada ya kusema hayo, nawapa tena poleni sana. Serikali inawapa pole. Tunafahamu nafasi yenu katika kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuendesha nchi hii. Anawapa nafasi kubwa sana wasanii, na hata leo mkipata bahati ya kwenda kusikiliza hotuba yake katika bunge, amezungumza kuhusu wasanii, nafasi yenu na nini kifanyike ili muweze kuboresha maisha yenu, na kazi mnayofanya ni adhimu. Tutaendelea kuwaheshimu na kuwasaidia tunapoweza. Nakumbuka hata wakati mnafanya mchezo huu, mnafanya hili tukio inaitwa hii Tamthilia inaitwa Slay Queen. Mtitu alinipigia simu, nilikuwa na changamoto, nikamwambia it is done. Sikufikiri mara mbili, nimwambia granted, nadhani ilikuwa granted.